Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo niwepo. Litakapoitwa kila jina, nami jina langu liwepo. Litakapoitwa kila jina, nami jina langu liwepo. Nataka niwepo pale palipo na amani. Nataka niwepo pale palipo na amani.
Saizi wamekupa unaitwa Baraka, ukahisi kwamba hata tabia zitabadilika, hata ubaya wako utabadilika. Huwezi ukabadilika. Ina maana hata kama ni mbaya ni mbaya tu. Yaani jina sijui kuitwa kikosi, kuitwa sijui Baraka, huwezi ukabadilika. Wewe ni Agustino tu, mtu mwenye tabia mbaya, mtu hatari. Huwezi ukabadilika kamwe. Ubadiliki. Huwezi ukabadilika wewe. Wewe ni Agustino, kama tabia zako ni mbaya ni mbaya tu. Wewe kama ni mtu hatari ni mtu hatari, ni mtu hatari. Badilika, badilika.
Kata.
Agustino, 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 tu Agustino!
Abeli, nini?
Baba!
Nini? Eh?
Baba!
Nini? Nini?
Fanya, fanya! Fanya kama ulivyokuwa baba, fanya baba aone, fanya!
Afanya nini sasa?
Fanya, fanya! Baba, nilikwambia tangu nafika hapa nilikwambia huyu nina mashaka naye. Huyu sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Na kama ni mtu wa kawaida, ana majini, ana mapepo. Baba muombe. Muombe baba. Baba. Sawa, utakuja kunikumbuka baba.
Abeli, Abeli. Nilijua tu Abeli. Unaona? Eh? Unamsema Baraka ana tabia mbaya, sijui amefanya nini, amebadilika. Baraka tunakwenda naye kanisani. Baraka anaanzisha nyimbo siku hizi, amekuwa mwanakwaya mzuri. Baraka anaanzisha sala. Eh? Nilijua tu hizo bangi zako unazovuta zitakuja kukuharibu. Tayari. Baraka. Pole kijana. Pole sana kijana. Pole sana. Pole sana.
Naonekana Abeli hapendi kuniona kabisa mimi ninavyokaa hapa nyumbani. Kama Abeli hahitaji mimi niendelee kukaa hapa, nilichokuwa nakiomba mimi, kama inawezekana mimi nirudi kwetu.
Abeli namfahamu. Muda mrefu sana nakuchukia. Eh? Kwa hiyo usio na wasiwasi. Wewe hapa usiondoke, endelea kukaa hapa. Mimi nitaongea na Abeli. Sawa Baraka? Pole sana.
Kabaraka. Kabaraka. Lakini Kabeli sijui ana shida gani lakini. Kabaraka. Hujamzoea tu Kabeli mpaka leo. Nyamaza kaangu, acha kulia. Pole. Kabaraka. Nyamaza, acha kulia.
Yaani hujamzoea Kabeli mpaka leo?
Kwa sababu wewe umeongea, basi na mimi nitaacha kulia.
Sawa, basi acha kulia. Nitamwimbia Bwana shetani ashangae.
Nitamwimbia Bwana shetani ashangae.
Nitamwimbia Bwana shetani ashangae.
Nitamwimbia Bwana shetani ashangae.
Oh shetani, oh shetani.
Ashangae, ashangae. Ashangae, ashangae.
Kaka Baraka.
Neema.
Haya bwana kaka, mimi nipo ndani.
Haya, sawa. Basi mimi acha niendelee kupata chai.
Kuwa na amani.
Nisingependa ujue mimi ni nani. Tafadhali Abeli, usiendelee kuniuliza.
Ngoma jani jarara kuinyando kumsole, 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 ngoma jani jarara nyando kumsole. Hey! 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 Ngoma jani jarara nyando kumsole, ngoma jani jarara kunyando kumsole, ngoma jani jarara kunyando kumsole, ngoma jani jarara. Soka mumbili gwa mwana, soka! Soka mo! Kupilika! Kumsole, sokamo, sokamo! Ukambili gwako ugo! Sokamo mumbili gwa mwana kumsole! Sokamo kukambili gwako ugo! Soka! Soka ndiye soka! Soka! No! Gabagio! Mwache, mwache aende. Mwache, mwache.
Mzee, vipi? Umeshindwa?
Sijashindwa. Yule tayari ameshakuwa mtu mzima. Kumsole amekaa mwilini mwake sasa, ametawala mle na anataka kuutumia.
Huoni kama atajeruhi watu?
Hawezi endapo mtafuata masharti yangu. Masharti ni haya: mpe chochote anachokihitaji, pia msimkasirishe. Hapo mtaishi salama na yeye atakuwa salama. La mwisho kabisa la kuzingatia, msije mkamuita jina la Kumsole. Hapo mtaishi salama na yeye atakuwa salama. Umenielewa?
Tuondoke.
Karibu. Tajoi. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu ukae.
Asante.
Lakini sijawahi kukuona kwetu.
Leo nimeamua nije tupige pige stori kidogo.
Karibu.
Asante. Neema, mbona siku hizi sikuoni ukija nyumbani kumsalimia Tom?
Dajoi, Tom, mimi siji tena kumtembelea.
Kwa nini?
Ameanza tabia mbaya. Yaani vile tu dada yake siwezi kukwambia.
Nazijua tabia zake.
Kumbe unazijua Dajoy.
Baraka yupo?
Dajoy, Baraka tena?
Ndiyo, nilikutana naye aliniambia nije tufanye mazoezi.
Lakini mbona leo sio siku ya kwaya?
Aliniambia ana nyimbo yake inabidi tuimbe mimi na yeye ili tukienda kanisani tukaimbe pamoja.
Yupo ndani, basi ngoja nikuitie.
Sawa.
Kabaraka. Kabaraka.
Joyce. Karibu sana.
Asante, nimeshakaribia.
Kiukweli sikutegemea kabisa ujio wako. Jisikie uko nyumbani.
Asante. Baraka, nimekuja. Juzi tulivyokutana si uliniambia kuna nyimbo yako tuje inabidi tuifanyie mazoezi.
Nyimbo yangu mimi?
Ndiyo.
Sasa nimekumbuka vizuri. Utanisamehe sana kwa sababu mimi nilisahau kabisa. Basi kwa kuwa umefika wakati mwafaka, acha mimi niende nikachukue gitaa ndani ili tuje tuanze mazoezi yetu.
Sawa, na mimi ndio maana nikaona nije mapema.
Kaka Baraka, kama utapenda ninaweza nikajumuika nanyi?
Kama itakuwa imekupendeza, basi unaweza ukajumuika nasi.
Asante. Kakangu Baraka anajua kuimba.
Kweli hata mimi nimeliona hilo, ndio maana nakuja kufanya mazoezi ili na mimi baadaye nije kuwa mwimbaji mzuri kama yeye.
Hata Kabele ana sauti nzuri pia, lakini sijawahi kukuona ukija hapa.
Abeli ndio ana sauti nzuri, lakini mimi sijamzoea.
Sawa, basi leo tutaimba wote.
Sawa.
Nadhani sasa tunaweza tukaanza kufanya mazoezi ya nyimbo yetu. Lakini ningependa kabla tujaanza kufanya mazoezi, basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo naombeni tufunge macho yetu ili tuombe kwa pamoja. Asante Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine ambayo imependeza machoni pako. Tazama wakati huu tunakwenda kufanya mazoezi ya nyimbo. Tunaomba wimbo huu ukapate kuwa baraka kwako. Tukiomba haya machache tunayakabidhi mikononi mwako, wote tuseme amen.
Amen.
Nyimbo hii tunayokwenda kuifanyia mazoezi inahusu wokovu. Ni nyimbo ambayo inazungumzia mtu aliyetoka kwenye giza na akaenda kwenye nuru. Kiukweli hii ni nyimbo ambayo inayagusa maisha yangu mimi moja kwa moja. Kwa hiyo ningependa tuimbe wote kwa pamoja.
Nilipogundua ya kuwa nimepotea katikati ya giza nene, nikakumbuka, naona mwanga mbele na nina furaha tele, nimekaribia mwisho, nina furaha, nimekaribia mwisho, nina furaha. Naomba macho ya kiroho niweze tenda yaliyo mema, ili ujapo mara ya pili unitwae kwenda mbinguni.
Ndo mwisho wa safari yangu iliyo na giza.
Wow! Nyimbo nzuri sana. Nilikuwa chumbani lakini nyimbo hii imenitoa ili nije nisikie. Hongereni sana. Katika dunia ya leo ni vijana wachache sana ambao wanaweza wakakaa pamoja na kuimba nyimbo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Nyumba yangu imebarikiwa sana kuwa na vijana kama nyinyi ambao mnaweza mkakaa mkaimba nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hebu fikirieni, ni vijana wangapi wako huko mitaani wanafanya mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Hongereni sana.
Asante.
Asante sana.
Joyce,
Wewe mchungaji?
umekuja kumtembelea Neema?
Hapana, nilikuja kumtembelea Baraka. Aliniambia na nyimbo yake inabidi tuje tuifanyie mazoezi ili tukienda kanisani tukaimbe pamoja.
Baraka, hii ni nyimbo yako?
Ndiyo, ni nyimbo yangu.
Hongera sana. Najivunia sana wewe. Una kipaji kikubwa sana. Hii nyimbo mtaimba kanisani?
Ndiyo, huo ndo ulikuwa mpango wetu. Na ndio maana nikawaomba Joy na Neema wanisaidie ili tufanye mazoezi kwa pamoja.
Sawa. Basi nitafurahi sana kuisikia. Haya, endeleeni, mimi niko ndani.
Sawa mzee.
Haya, sawa.
Karibu.
Asante. Neema. Vipi kikosi nimemkuta?
Yupo ndani. Karibu.
Mimi huko ndani siwezi kuingia.
Kwa nini sasa?
Yule kakako ule nani sijui ule nani ule Abeli. Mkorofi sana ule mshikaji.
Hujamzoea tu na wewe.
Achana na Abeli, wewe nitie tu kikosi mimi nipige naye story hapa.
Ah, sawa.
Neema ni mtoto mzuri kinoma yani. Neema bwana. Kiukweli Master G umekuja wakati mbaya sana. Hivi ninavyozungumza na wewe, Joyce yuko ndani. Joyce alikuja kwa sababu ya kufanya mazoezi ya kwaya. Sasa nikikuruhusu wewe uingie ndani na umevaa hivi, nadhani Joyce atakasirika. Kwa sababu yeye hapendi kukuona wewe ukiwa umevaa hivi. Kwa hiyo ili kulinda mahusiano yako, nadhani wewe inabidi uondoke. Sababu sasa hivi Joyce naye anahitaji kwenda nyumbani.
Ah, kikosi. Basi mwanangu sikucheleweshe mwanangu, mimi napita.
Mimi nadhani nitakutafuta alafu nitakusimulia vizuri nini kimetokea.
Nakuamini mwanangu, wewe ni mtu mwanangu.
Mtu
Ah, sema sasa katusikie mwanangu, mimi naomba niende.
hakuna tatizo.
Poa kikosi.
Ni siku Master G akigundua kwamba Joyce hakuja hapa kufanya mazoezi, sijui atanichukuliaje. Kwa sababu yako Joyce, nahisi naenda kuwa rafiki mbaya. Joyce, vipi ndio unahitaji kuondoka?
Ndio Baraka, mimi naenda. Kama vipi naomba nisindikize.
Hakuna tatizo.
Ukiwa mwema, ukiwa mkweli, hata kwa dakika moja, mshike mkono ni mnyonge, yuko anakuhitaji, anakuhitaji.
Yule mtu wenu amekuwa kiumbe cha ajabu, anawaka moto, anatisha, yani amebadilika, amebadilika, amekuwa wa ajabu yani. Yaani ameniwakia moto.
Hey, tulie.
Yaani tulikuwa tumekaa mezani, tumebishana kidogo tu, lakini nimekuta mtu anabadilika, amekuwa kiumbe cha ajabu, ananyenyua vyombo, amekuwa mtu wa ajabu sana. Sasa tatizo ni kwamba babangu alipofika vitu vyote vikatulia, na nimemwambia baba, baba amini kabisa, yani amini. Mimi nataka babangu ajue kwamba yule ni mtu wa ajabu, ni mtu ambaye hatakiwi. Mbona hamshtuki? Ina maana mnajua. Mnajua? Kama mnajua, si mje mchukue mtu wenu. Mje mchukue, kwa sababu mimi naogopa hata kurudi nyumbani. Mje mchukue.
Kwa unataka babako ajue, sio?
Ndio, tena sio baba tu, watu wote wajue kwamba yule ni mtu wa ajabu, ni kiumbe ambacho hakitakiwi. Nataka watu wote wajue. Mje nyumbani, mje nyumbani. Mwambie baba, maana mimi aniamini. Mwambie baba, muaminishe.
Kuna jina lake maalum nataka kumuita.
Jina? Jina gani? Nimemwita Baraka, nimemwita Agustino, nimemwita Kikosi. Kati ya haya majina matatu jina gani? Jina gani nimwite?
Ana jina la pekee. Kumsole.
Kumsole. Kwa hiyo nikimwita tu Kumsole anabadilika. Kumsole, Kumsole, Kumsole.
Sasa sikiliza. Ukumbuke kumuita mara moja tu ana madhara makubwa. Lakini kadri unavyomuita mara nyingi inaweza kusababisha hata moto kaunguza nyumba yenu. Hivyo kuwa makini.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Abeli. Ni vyema na nyinyi nikajua ni wakina nani.
Mimi naitwa Inspector Banzo. Mimi ndo nayesimamia kesi zake zote.
Mimi ni mjomba wake, naitwa Mwazembe. Alafu zingatieni, kama kuna matatizo yoyote msisite kunitafuta.
Sawa, Kumsole.
Huyo muhitaji anakuhitaji. Tabia yako ya upendo inaweza mbadilishia njia. Mwisho wake ulikuwa leo, lakini kaamua kuishi kesho. Na ni kweli we huna pesa, lakini wema wako umemtosha.
Joyce, kwa nini ulipokuja nyumbani baada ya Neema kukuuliza umefuata nini ukaamua kumdanganya?
Nilipofika pale mimi sikutegemea kama Neema angekuja kufungua mlango. Akanikaribisha, lakini aliniuliza maswali kwa haraka. Na mimi nikajikuta nimemjibu tu kwa haraka. Samahani kama nimekosea.
Hapana. Ila kiukweli mimi naogopa sana.
Kwa nini?
Ujue wewe haustahili kabisa kuwa karibu na mimi. Kwa sababu wewe ni binti ambaye umelelewa katika mazingira ya dini. Lakini mimi ni kijana ambaye sijabahatika kabisa kulelewa kwenye maadili ya dini. Kwa hiyo nahisi nahitaji muda mwingi sana ili kujifunza mambo mengi.
Sawa, unajifunza vyema. Lakini natamani sana nikuone ukiwa hauna hicho kitambaa kichwani. Vipi, naweza nikakitoa?
Tabia yako ya upendo inaweza mbadilishia njia. Mwisho wake ulikuwa leo, lakini kaamua kuishi kesho. Na ni kweli we huna
Jamani, umependeza sana. Kweli hii ni tofauti kati yako wewe na wao. Baraka, mimi nafikiri kwa sasa umri wangu nastahili kuwa na mwenza. Lakini naamini kwako sijachelewa.
Joyce, kusema kweli hiyo itakuwa kazi ngumu sana kwa sababu Master G mimi ni rafiki yangu sana.
Yaani akijua hili Master G atanichukia sana mimi.
Baraka, mimi sipo tayari kuwa na Master G. Pia simpendi Master G. Lakini pia mimi binafsi nina haki ya kuchagua mtu nayempenda. Sawa, mimi naenda.
Joyce, samahani sana kama niliyoyaongea hapa yamekukera. Lakini kiukweli mimi sikuwa na maana ya kukukera. Basi nilikuwa naomba tuyaache yote. Nilikuwa natamani sana kujua kuhusu Tom. Maana sijamuona muda mrefu sana Tom akija kanisani.
Tom kwa saizi amebadilika sana. Tom amefikia hatua ananikunjia mimi ngumi, anataka kunipiga. Kweli nimeamini mtu mbaya anaweza kubadilika muda wowote akawa mtu mzuri, lakini pia hata mtu mzuri anaweza kubadilika akawa mtu mbaya.
Joyce, pole sana kwa yote tunayopitia. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Haya, basi mimi naenda.
Haya, sawa. Nadhani kwa wakati mwingine tutaongea mengi zaidi.
Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia.